Januari njema popote pale ulipo, matumaini yangu ni kwamba siku ya 6 ya mwezi huu wa Januari imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama runinga hii ya KTN. Karibu sana, ni furaha iliyoje kuungana nawe siku hii ikiwa ni Jumatatu nyingine ambapo wanafunzi wanajiandaa kurudi shuleni kuanza kwa muhula wa kwanza. Tunazo taarifa kwa maandalizi ya kufunguliwa kwa shule mbalimbali humu nchini. Pia vile vile tutakuwa tukifuatilia taarifa ambazo zinajiri pale katikati ya jiji. Kumekuwa na madai kwamba kutakuwa na maandamano ya kutaka kulalamikia utekaji nyara wa raia humu nchini. Tutafuatilia pia hayo yote, tutakuwa tukiwafuata wanahabari wetu wakitueleza yale yanayojiri katikati ya jiji la Nairobi na maeneo tofauti ambapo wamepanga kwamba watakuwa wanaandaa maandamano hayo. Lakini leo hii pia wale jamaa wawili ambao walikuwa wamekamatwa, Willy na Billy, wameachiliwa wakifika kwa jamaa zao. Pia tutakuwa tukiangazia taarifa hiyo kujua wanasema nini, walikuwa wapi, waliwateka ni kina nani. Tutakuwa tukisikiza taarifa zao. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Tuanze na taarifa ambayo inafungamana na kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa kwanza mwaka 2025. Shule kote nchini zinafunguliwa kwa muhula wa kwanza kuanzia hii leo. Shule zinafunguliwa wakati shule kadhaa zinakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni uhaba wa madarasa ya gredi ya 9. Baadhi ya shule zikiwa bado hazijapokea vitabu kwenye mpango wa serikali, miongoni mwa changamoto nyingine. Kwa sasa katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang yuko katika shule ya msingi ya Thika Road kutathmini hali ilivyo siku ya kwanza ya shule kufunguliwa. Hebu tumsikilize.
We are partnering with the county government of Samburu in their school meals program beginning this January. And KDF's role is to help the logistical needs of the team in ensuring that food gets to extremely remote areas and to all the 540 plus schools that the county government of Samburu is supporting.
Sometimes we lack the capacity. We have some inefficiencies in the distribution system of our food for our kids. What we want to achieve as a county is an excellent distribution model so that this food that we buy with so much money gets to the right people. We have looked around everywhere and we found KDF has a better model of distribution than us, the county.
Bila shaka hiyo ni taarifa ambayo inafungamana na juhudi